My name Living York Simon Makere from Arusha and I am an English teacher. Leo nina furaha kuwepo hapa nikichukua nafasi hii kidogo kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania na duniani kote, kwa sababu nahitaji leo tuzungumzie kuhusu makosa ambayo huwa yanafanywa sana na wanafunzi au wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza. Na kitu cha kuwakumbusha ni kwamba sio sisi wa Tanzania tu ambao tunakosea. Even English native speakers make mistakes at the time of speaking this language. So you should not be afraid when you make mistakes. Then at the end of this video nitazungumzia kwa nini at meantime ni muhimu kukosea katika kujifunza Kiingereza. Not only English, even other international languages. Karibu sana. Kwenye lugha ya Kiingereza kuna vitu vingi sana, huwa watu wanakosea. Kwa mfano nikizungumzia swala la pronouns, viwakilishi. Tunakosea kwenye swala la mtenda na mtendewa. Ni kitu ambacho wengi tunakosea sana. Mimi kipindi cha nyuma nimeanza kusoma lugha, nilikuwa mdogo, when I was very young. I started learning English when I was 10 actually, in those days. I started learning and I knew nothing about this language. Nilikuwa nakosea sana kwenye upande wa kusema mimi naweza kuongea Kiingereza au mimi nazungumza na wewe. I used to say me, I am talking to you, or me, I am teaching you. Na nilidhani kwamba nilikuwa sahihi. Baada ya kuja kujifunza sasa na kupata mwalimu mzuri na kukaa naye, akaja kunifundisha, nikaja kugundua kumbe nilikuwa nakosea. Kwa ukisema I, kuna Kiingereza kuna kitu kinaitwa subjects. Subject ni watenda, mtenda. Kwa mfano I, you, we, they, he, she and it. Those are subjects in English. Mtenda. Why are they called subject? Wanaitwa subject kwa sababu inatuambia nani anatenda kitu, nani anatenda jambo, who performs an action. Kwa hiyo na kazi yake zinaanza mwanzoni mwa sentensi. Nitaka kujizungumzia mimi nazungumza Kiingereza sasa hivi, nitasema I am speaking English. Wewe unatazama hii video, you are watching this video. We are learning English. They are cooking some food right now. Kwa hizo ukiziona hizo I, you, we, they, he, she, it zote zimeanza mwanzoni mwa sentence. Kwa ndio maana zinaitwa mtenda. Pia at meantime kuna subject and we have got object. Object ni mtendewa, yule anayepokea kitu. Kwa hiyo nilikuwa nasema me I speak English, nikaja kugundua kumbe nakosea. Kwa hiyo nitakiwa niseme I am speaking English. Kwa hiyo me ni mtendewa. Me inatokeaje? Example, wewe unayetazama video, you are listening to me. You, nimeanza na you kwa sababu ni mtenda. You are listening to me. Hapo inakuwa ni sahihi. Kosa lingine ni kuhusu pia kwenye swala hilo la pronouns, ni kutumia mtenda na kiwakilishi. Kwa mfano unaweza ukatumia, unakuta Watanzania wengi tuna tatizo, au wazungumzaji wengi wa lugha ya Kiingereza wanajikuta tunatumia jina la mtu na kiwakilishi chake at the same time. Kwa mfano unaweza kusema Juma he speaks English. Tunakosea. Juma he speaks English. Juma tumeshataja ni nomino. Tunaelewa nomino ni majina ya mtu, ya kitu au ya mahali. Nomino, nouns. So he ni mtenda, I mean he is a pronoun, ni kiwakilishi. Pronouns are those words that stand instead of a noun. Ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Kiwakilishi kinawakilisha. Kwa hiyo tusiseme Juma he speaks English. Kwa tumia moja kati ya hizo. Sema Juma speaks English or he speaks English. I think that is clear. Put that in your mind. Then makosa mengine wa Tanzania tunafanya ni kwenye swala la articles. Tuna vitu vinaitwa articles, a, an and the. We have got definite article and indefinite articles. So we all recognize that the article a is normally used before singular countable nouns for the things that we can count. Only that. And I also used to say I drank a water or I ate a food, like that. So then I came to recognize kwamba nilikuwa nakosea. Kumbe a inatumika kwenye kitu kimoja kinachohesabika. Maji hatuwezi kuyahesabu, labda tunahesabu tu chupa za maji. Kwa hiyo tunatumia article a, is called indefinite article, tukiwa tutumie kwenye kitu kimoja kinachohesabika. Not only a, even an. I bought an onion yesterday. Don't say I bought onion. No, it sounds weird. Kwa hiyo ili na hizo articles tunazitumia ili nomino ieleweke. At the meantime tuna article the. Article the tunaitumia kwenye kitu kinachofahamika kwa unayezungumza naye, au Unapotaja kitu kwa mara ya pili. Example, nikisema yesterday I saw a dog. Only one. But if you want to talk about the dog again, I have to say the dog I saw yesterday had a short tail. That's all about article. So it's a very important that's thing to know. At the meantime, we have got all about countable and uncountable nouns. At the meantime, countable nouns are those things that we can count. Ni vitu tunavyoweza kuvihesabu. And uncountable nouns are things that we cannot count at all. Example, we've got sun, we've got water, I mean milk, lot of things. Then countable nouns, we can count things and we can divide them into separate parts. So how are we going to use, I mean, countable and uncountable nouns? Example, I've got two pens. So pens are countable nouns because I can count them and divide them into several parts. Peni naweza kazihesabu na nikazigawanya katika sehemu tofauti tofauti, umoja na wingi. Ila maji hatuwezi kuyahesabu na kuweza kuyagawanya. Kwa ukija kusema labda kuna maji kwenye chupa, kuna maji, tunasema there is water in the bottle. Tunatumia kwenye umoja. Don't say there are water, no, because maji hayahesabiki, hatuwezi kuhesabu. Ila kama kuna kitabu unasema there is a book, ni kimoja. Ila kama kuna vitabu juu ya meza tutasema there are books on the table, right? Makosa mengine tunayofanya is all about verb agreement. Verb agreement. Mtu anasema I went to school yesterday. It's correct. But at meantime, when we form question form, that's correct when you say I went to school yesterday, but the other folks say I was go to school yesterday. And I also used to think that the verb to be is always used to talk in the past. It's okay, was is used in the past, but we cannot say I was come here. No, we have to say I came. The verb should be in the past form. And even when you form question form, did I come to school yesterday? Or I did it. Don't say was I come to school yesterday. That is absolutely wrong. At meantime, other mistakes all about, I mean, how to use, I mean, prepositions. Yeah, on the table. Example, right now, I have sat on the couch. I have sat on the couch. Maybe I am in the office. My pen maybe is on the table. Like that. We are in the class. So those are very important things that everybody has to grasp. So on my side, napenda kuwashauri watu kwamba lugha ya Kiingereza sio ngumu, ila inategemea umesoma kwa namna gani. Mifumo, upate mwalimu mzuri, pia usikate tamaa unapopitia wakati mgumu. Na niliwaahidi kwamba kabla ya kumaliza nitazungumzia why is it very important just to make mistakes in terms of learning, not only English, even other language. Why is it very important for to make mistakes for you? Because once you make mistakes, this helps you just to recognize or to identify the areas that need to improve. Do you understand? Because on my side, I was really bad at speaking. I wasn't confident enough. When I had microphone just to speak, I felt like I had butterfly in my stomach. I was really bad. I didn't have good pronunciation. I didn't know the tenses, the roots of the language. I didn't have enough vocabs. But then I didn't actually give up, right? What I did, I found a professional tutor who gave me the rudimentary skills of learning this language. But though it wasn't easy, right now it might be that you are watching this video, you can think that now Living speaks good English, because I learned here in Tanzania. So nachopenda kuwashauri kwamba kukosea pia kupo. Even when you get a chance to speak, maybe when you're in the class, even when you get somewhere else, utakapokosolewa, when you be criticized in terms of speaking, just accept and work on those mistakes. So thank you very much, my friend. I really appreciate it, and may God bless you. See you next time.